Hivi tunavyozungumza hivi sasa, wananchi wa Bukoba Town ambao walipata matatizo ya tetemeko wako katika shida, na mbaya zaidi ni kwamba pamoja na miongozo, kamati hizo, mikakati tunayozungumza imepelekea kwamba wanaona hiyo miongozo haiwasaidii, kwa sababu hadi hivi sasa pamoja na miongozo na kamati zenu ni kwamba hata misaada ambayo wamepewa au kuelekezewa na mashirika na taasisi mbalimbali ikiwemo bunge hili bado hawajapata misaada hiyo. Hebu wahakikishie hiyo miongozo inawaondolea uhalali wa kupata michango inayochangwa na taasisi mbalimbali ikiwepo hata bunge hili lililowachangia, lakini misaada hawakuipata.
Miongozo tuliyoitoa ilikuwa ni miongozo ambayo inasaidia katika masuala yote ya maafa, na zile kamati zipo kwa ajili ya jambo hilo. Sasa kwa kesi ya Bukoba, Mheshimiwa Naibu Spika, michango iliyotolewa na taasisi mbalimbali likiwemo bunge hili, na ukisoma hata katika Hansard ya tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2016, wakati hoja Mheshimiwa Shangazi imesemwa hapa ya kuchangia, maelezo ya mwisho hayakusema michango ile inakwenda kufanya shughuli gani, lakini ilisema michango ile ni kwa ajili ya waathirika, kwa maana ya wahanga. Sasa twendeni polepole Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho wa siku na maelekezo akatoa
Waheshimiwa wabunge, tumpe nafasi Mheshimiwa Naibu Waziri ya kujibu.
na mwisho wa siku Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho wa siku maelekezo yalikuwa ni fedha hizi ziende zikawaguse wale ambao wameathirika, wahanga.
Tuache kumuongelesha.
Na wakati huo huo katika kiti cha waziri mkuu hapa alikuwepo Mheshimiwa Lukuvi kama kaimu, na alitoa tamko la serikali kwamba fedha hizi zitawafikia wahanga, kwa maana wale ambao wameathirika. Sasa turudi katika hoja ya msingi. Serikali ikijenga hospitali, serikali ikiboresha shule ambazo zimebomoka, mwisho wa siku anayekwenda kuhudumiwa ni yule muhanga ambaye ni mwathirika. Kwa si kweli kwamba fedha hizi hazijawafikia walengwa, zimewafikia walengwa kupitia katika huduma za hospitali na katika mashule.